Dada, eti na mfano mtu akakuuliza hisia ni nini, wewe utamjibuje?
Hisia ni nini?
Ndio,
Kwani umeuliza hivyo?
kwa sababu nimeshuhudia vitu vingi sana kwenye mahusiano, nimeshuhudia vitu vingi sana katika hii dunia, ndio maana nimekuuliza hivyo.
Mdogo wangu, sio kuwa wa kwanza kuzaliwa ndio kujua vitu vyote vya duniani. Hivyo vingine mimi sivijui. Sawa?
Sawa, tunaweza kwenda nyumbani.
Asma, njoo mdogo. Baba yupo? Hmm? Baba yupo? Odi mzee. Baba. Mzee.
Naam, naam, naam.
Odi leo.
Karibu, karibu. Karibu.
Asante.
Oh, baba.
Na.
Karibu mwanangu.
Ah, asante mdogo.
Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Baba za siku nyingi.
Ah, safi na nyumbani.
Habari za kwetu?
Ah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Familia yangu.
Ah, jambo.
Karibu sana mzee wangu.
Ah, asante bwana.
Karibu ndani.
Ah, asante. Ah, sasa unajua mzee, kuna jambo limenileta.
Eh.
Naona ingekuwa vizuri tungeliongelea hapo barazani hapo, sababu hata hivyo sijakuja kukaa sana.
Ah, ndio.
Nimekuja tu mara moja.
Basi vizuri.
Sawa.
Mama nani? Kijana wako amefika kwa mwandalie kidogo mankuli.
Mzee. Na mzee.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Karibu nyumbani mwanangu. Habari za siku nyingi.
Ah, nashukuru Mungu sisi tunaendelea vizuri, sijui hapa nyumbani.
Ndio baba, hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, alhamdulillah rabbil alamin. Hatujambo. Vipi wajukuu zangu nyumbani?
Ah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Leo umekuja mwanangu, huna pikipiki, wakati si kawaida yako. Vipi tena chombo kiko wapi?
Nimekuja na Honda, ila nimefika hapo Mgundini hapo sijajua tena bodaboda.
Eh, ndio.
Wakaona chombo kimetoka Mgundi mwingine, basi vichome vichome vichome, nikawapa wanaendesha endesha. Nimekuja na Honda.
Sawa sawa.
Lakini ujio wangu bwana mzee,
Ndio
na changamoto kidogo natakiwa tuijadili hapa kuhusiana na nani mdogo wangu huyu Luku.
bwana Luku,
Luku bwana sasa hivi ana shida sana.
tatizo nini?
Yaani amekuwa ni mtu ambaye sio kufanya kazi, yeye ni kulala, akiamka mawazo, kulala, akiamka mawazo, anachowaza asemi, kinachomchanganya ni mapenzi. Anamwaza mwanamke. Kuna mtoto wa kike anasema mimi nampenda, sijui yeye atakuja kunipenda na yeye, sijui nini. Sasa mimi namwambia, wewe mapenzi bila pesa, miaka hii uliona wapi? Watu wanahangaika, wana focus, wanatafuta pesa, wanatafuta mali, mtu awe na majumba, hayo mapenzi yatakuja. Lakini amekuwa haelewi, haelewi, haelewi. Yaani amekuwa kama vile mwendawazimu, ni mtu wa kulala, akiamka mawazo. Sasa mimi niliona kama vile mzee ungemsaidia huyu kijana mapema, kama kumuita, kuzungumza naye, kumuite, au kukiwa na uwezekano wa kupata kazi nje, kama kuna mtu baba anataka Mazingira yako hivyo nje, ana uwezo wa kumpa kibarua, angeenda kufanya kazi nje, akatoka kidogo, akawa mbali na yule mwanamke, hii ingeweza kumsaidia.
Bwana huku ndo amekuwa hivyo sasa hivi.
Bana baba yuko ndio ipo hivyo, yaani ipo hivyo kabisa,
Kwa hiyo unafikiri hili swala unalozungumza la kumtafutia kazi nje ya hapa anaweza katulia kwa sinda katuaibisha huko?
inaweza ikamsaidia. Na alafu wakati anafikishiwa, anafikishiwa kama agizo kutoka kwa mzazi ambayo lina ulazima, kwa sababu sisi tunamtegemea atusaidie katika familia. Wewe ndo kama hivyo unakwenda unaishiwa nguvu, mimi nitakwenda nitaishiwa nguvu, wote tutakata mtegemea yeye, atupambana leo hii inakuwaje?
Hapa kuna kitu nimekumbuka.
Ndio,
Kama ataweza kufanya hizo kazi za nje, mimi kuna rafiki yangu Zanzibar niliwahi kuongea naye kuhusiana na masuala ya kazi, na yeye akawa amenihakikishia kwamba naweza nikafanikiwa katika hilo, lakini mwenzangu kidogo yuko juu kiuwezo, na nilijaribu kumuomba ili anisaidie kwamba kuna kijana wangu ikiwezekana afanye kazi kwake kule.
ndio, ndio.
Na bwana ni transport officer, kwa hiyo ni safi kabisa, nikimwambia hii habari atanielewa.
Nishukuru kabla bado ile jambo halijawa na swala yeye atapokea vipi na nini, hilo niachie mimi. Mimi nitakufikishia kama agizo kutoka kwa wewe mzazi wetu, na itakuwa na amri ndani yake, ili tuweze kumsaidia hata yule mdogo Amina ambao anasoma, kwa sababu kwa kusema tu mimi kwa kutumia pikipiki yenyewe ya watu, kula nipate umo umo, mafuta nipate umo umo, hesabu nipate umo umo, hela kumsomeshea Amina nipate umo umo, na wakati wewe Lukmani sasa hivi ameshakuwa ni mkubwa, tuna uwezo wa kusaidiana tukichanganya mawazo hatuwezi kufeli kuwasaidia nyinyi na yule mtoto anayesoma.
Ni kweli, na kwa hali ya maisha ilivyo sasa hivi ni lazima kuwe na usaidiano. Ukipata hichi, mdogo wako akipata kile, mambo yanakwenda. Sasa tumshughulikie huyu kwanza, kuongea naye vizuri, aache huu ujinga anaofanya, umweleze na habari ya kazi, aende akifanya akafanye kazi, kwa sababu swala la yeye kufanya kazi kule ndio mafanikio yetu sisi wazazi wenu, na nyinyi pia maisha yenu yatakwenda.
Ndio haswa,
Amina nataka asome afike mbali.
ndio mzee, na mimi nalijua hilo.
Amina akishafika mbali, naamini wote mtakuwa na usaidiano. Huyu akipata 200 tayari mtatulia wazazi wenu.
Basi mzee wangu, mimi nakushukuru kwa hilo, na kingine nitakwenda kupambana kadri ya uwezo wangu, kuongea na mdogo wangu.
Ndio
Cha msingi wasiliana na bosi wa nafasi, asije akampa mtu mwingine.
mimi leo nitampigia simu na hawezi kuniangusha. Ni rafiki yangu wa kitambo na tunaheshimiana kweli kweli yule bwana. Kwa hiyo mimi hata kuwa na tabu kwangu.
Basi sawa, basi sawa mzee wangu, maana sina muda mrefu sana, si unajua tena bado tunaendelea kupunguza upepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa nyumbani nashukuru nimewakuta salama. Mimi naomba niwaache mara moja.
Basi nikutakie kila la heri mwanangu, ufanikiwe unakokwenda, na umwambie mdogo wako yote tulikuwa tumeongea hapa.
Basi sawa mzee wangu,
Mimi napiga simu sasa hivi, kitakachojiri nitakwambia, lakini yule lazima akafanye kazi vizuri vizuri sana, vizuri baba.
basi sawa mzee wangu, mimi nikuache uendelee na majukumu yako. Asante mzee wangu.
Vizuri, asante sana, asante.
Ah, sawa.
Mbona uko hivyo mpenzi wangu, vipi?
Kwani nipoje?
Naona begi.
Ndio nina begi naondoka, naenda kwetu. Naenda kwetu maana nimetoka kuishi na wewe mwanaume usiyejielewa. Kila siku unaniambia mimi malaya, una uhakika? Hapana, nimechoka maisha haya kwa kweli. Bwana nirudi zangu kwetu, hawajanichoka nakwambia.
Oh, hilo tu.
Udhani kuna lingine?
Sawa. Kama umefanya hivyo utafanya vizuri sana, maana hata mimi pia nimeshakutoa kitambo tu, nilishindwa kukupa nijibu kamili ili wewe utamke mwenyewe. Sasa kama umetamka, unaweza ukaenda nyumbani kwako.
Kwa hiyo kumbe wewe ndio ulionichoka mimi. Na maneno yote yale kwa unaongea tu kwa sababu umenichoka. Kumbe una mwanamke mwingine.
Raasha, sina mwanamke mwingine zaidi yako, lakini kwa kuwa umeamua hivyo, unaweza kuondoka.
Kumbe nilikuwa naishi na wewe, kumbe ulikuwa hunipendi. Ile ulikuwa unataka tu kunichezea. Na ndio kila siku nilikwambia twende kanitolee kwetu barua. Naishi na wewe humu, nakupikia, nakufanyia kila kitu, lakini kwetu hawakujui. Sasa leo naondoka.
Kuyuga? Odi. Kuyuga?
Oya.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mbona mapema?
Toka tu vipi? Kwani kuna tatizo?
Hamna, nikuulize maana nimepishana na shemeji pale na mabegi tena.
Inawezekana itakuwa naondoka kwao huyo. Na mimi nikaona haina jinsi, bora aondoke tu kwao.
Tuachane na hayo. Umewasiliana na Bwana Kuyataka?
Bwana Kuyataka hapana. Kwa leo sijawasiliana naye. Ila lazima nitaonana naye. Kwani kuna tatizo lolote?
Hapana.
Lecho hivi atakuwa ameenda wapi? Na nimemtafuta sana pasipokuwa na matumaini. Kama angekuwa hapa hapa, ina maana kweli ndo ningeshindwa kumuona siku zote mbili jamani. Hebu naomba unisaidie basi nijue cha kufanya ni nini, maana nipo kwenye changamoto kubwa sana. Au nibandike sticker niombe watu wanisaidie kumtafuta. Lakini kubandika stika nako pia siku nahitaji.
Bariboi! Bariboi! Bariboi!
Naam kaka.
Wakati uliopo basi.
Vipi kaka?
Kama kawaida yako wewe umelala. Jipumzishe. Sasa nimekuita hapa. Mimi jana nilienda shamba kwa mzee. Nimefika hadi kule kwa baba. Kutokana na hali yako ninayokuona nayo kidogo ilinishtua. Nikamfikishia kule taarifa zako mzee, ila imekuwa kama bahati kwako ama kwa familia. Badala ya kumfikishia mzee, mzee akanipa ushauri. Ushauri huo unatokana na mafanikio ya kwako wewe na sisi kama familia. Kuna kazi Zanzibar. Mzee ana rafiki yake na jamaa anajishughulisha sana na shughuli za usafirishaji wa mizigo. Hivyo basi ilikuwa tu kama vile mzee yani anachelewa tu kupata mtu wa kumfikisha kule. Badala ya kumfikishia taarifa zako wewe, kutokana na mazingira yako yalivyo, tunaishi tu kwa una kazi yoyote, tunakaa tu hapa. Mzee akanipa mimi agizo ambalo ni agizo la mzazi kwa mwanaye kwamba wewe uende Zanzibar ukafanye kazi. Hivyo basi ni utayari wako wewe na si utayari wa kuamua mwenyewe.
Hili ni agizo kutoka kwa baba yetu sisi, mimi na wewe, kwamba uende ukafanye kazi upate kumsaidia yeye na mdogo wetu ambaye anasoma Amina. Hivyo taarifa kutoka kwa mzee ndio hizo. Sasa nafasi ipo na una uwezo wa wewe kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi aniambie nije nizungumze na wewe, ili ni agizo kutoka kwake, natakiwa wewe uende Zanzibar ukafanye kazi.
Sasa kaka, hili swala kwangu mbona kama limekuwa ghafla sana. Alafu kwanza kazi yenyewe hata sijajua ya ikoje. Huoni kama labda kutakuwa na mizigo mikubwa sana ambayo mimi itaenda kunishinda kutokana na umri wangu mimi?
Nina imani hamna mzazi asiyemtakia mazuri mtoto wake, au hamna kiongozi wa familia asiyetakia mazuri familia yake. Hiyo ni kampuni ya usafirishaji, haina maana kwamba wewe ndio utakuwa mbebaji wa mizigo kupakia ama kushusha. Yule jamaa ana ofisi nyingi zinazoshughulika na hizo. Wabebaji wa mizigo wapo makuli. Wewe unakwenda pale kwenda kufanya kazi, sio kwenda kufanya kazi ya usafirishaji, yani upakue mizigo au kupakia. Wewe ni kuratibu tu sana. Umekaa na peni na daftari unaandika kipi kimeingia, kipi kinatoka, kipi kimetoka kiofisi, kimeuzwa kipi, yani hivyo.
Sawa, hata kama lakini we mwenyewe unaelewa kabisa mtu ambaye tunayempambania kielimu hapa ni Amina. Mimi na wewe ndo kama hivyo. Haya, naenda huko naambiwa labda kazi ninazotakiwa kufanya mimi mtu awe level za form 4, 5, 6, ingine hata chuo huko. Mimi mbona huko sijafika kaka? Mbona kama mnataka kunipa mtihani?
Acha uoga wa maisha, mdogo wangu. Mimi mwenyewe kaka yako nilikuwa sijui hata kama pikipiki ile inaweza nikakaa nikawasha. Hata basikeli yenyewe sikutegemea kama naweza nikaendesha kitu chenye matairi mawili nikakae pale juu nikiongoza, lakini nimeendesha basikeli, leo hii naendesha pikipiki. Kila kitu utakapofika ofisini ndivyo wewe unakizoea na una uwezo pia wa kukiratibu na ukakiendesha. Yaani ni mazoea. Hivyo vitu vingine sio elimu, vitu vingine mazoea. Tuna simu hizi, masimu makubwa makubwa haya, na hiyo ukiona ni kama kompyuta. Uliyasomea wapi yale kuyachezea? Si kila siku unacheza, mara umetouch, una download, unafanya hivi. Yaani vitu vyote vingine sio kuvisomea. Pindi unavyoishi navyo ndivyo unavyovizoea na unaviongoza wewe pia. Wewe si umeweka pini kwenye simu unafanya fanya hivi unachoona, nani alikuelekeza? Usiwe mwoga wa maisha mdogo wangu. Mimi nakutegemea wewe. Mimi nakwenda nazeeka, baba anazeeka yule. Wewe ndiyo tegemeo letu sisi.
Okay, sawa, nipo around hapo mara moja.
Ndio majibu gani? Around hajasoma lakini around si Kiingereza. Utakwenda tu kufanya kazi, utake usitake.
Wakati nangaika kukutafuta.
Mambo.